End of time is upon us, let everyone realize. We see.
Come to the End Time Gospel Ministries, dealing with Bible prophecy, Bible study and health messages. Karibu mwenzangu, tunapoingia kwa undani na kuchunguza Biblia kuhusu unabii. Katika Biblia kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya yake ya 19 itatuelezea maana ya unabii ni nini. Ufunuo sura ya kwanza aya ya 19, Biblia inasema hivi: basi uandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Kumbe unabii ni historia ya mambo yaliyokuwapo, yaliyopo kwa sasa na yatakayokuwa baada ya haya. Tunaposoma Biblia tunapata historia ya mambo yaliyokuwapo, mfano manabii kama akina Ibrahimu, manabii wengine kama akina Musa, Isaya na wengine hata Yohana wa Patmo katika Agano Jipya. Tunapoangalia tunaona kwamba hakika ni historia inayotulete na kuelewa Mungu. Tunapoingia katika Biblia pia ikiwa ni historia. Sasa swali, je, unabii inafananishwa na nini katika maandiko? Petero wa kwanza 1 aya 19. Petero wa kwanza 1 aya 19. Biblia inasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kumbe rafiki yangu, Biblia unabii inafananishwa na taa. Na je, kwa Biblia taa ni nini? Kitabu cha Zaburi sura ya 119 aya yake ya 105 ni kwamba Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ina maana tunaposoma neno ambaye ni taa katika Biblia ni kwamba tunaashiria taa ambaye ni neno la Bwana na mwangaza ambaye ni Kristo, kulingana na kitabu cha Yohana Injili 8 aya yake ya 12. Pendwa, na pia katika tunapoona wakati mwanadamu alipoumbwa katika uumbaji, kuna vitu ambavyo vilitendeka kwa ya kwanza. Mungu alikuwa anazungumza na mwanadamu uso kwa uso, na baada ya mwanadamu kuanguka ikawa ni njia mbadala kipekee ni kupitia manabii. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 aya yake ya kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 aya yake ya kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 aya yake ni ya kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwambia, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Wapendwa, tunapoendelea kwanza, nataka tu tuweke mawazo yetu kwa Mungu na kuomba. Mtakatifu na Baba wetu ishia patakatifu mbinguni, tunalisifu jina lako na kulitukuza, maana umekuwa mwema. Tunapoendelea kujifundisha kwa undani, hebu utuongoze mpaka tukamilishe. Jina lako litukuzwe, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi tumeomba na kuamini, amina. Hivyo ni kwamba kumbe nabii ni mtu ambaye anayezungumza badala ya Mungu. Maana Musa anafananishwa kama Mungu kwa Farao, na kisha baadaye ndugu yake Haruni awe msemaji, mtu anayesema badala ya. Na ndiposa katika Biblia unaposoma hata Samueli wa kwanza sura ya 9 aya yake ya 9, Biblia inasema ya kwamba na jina lingine la nabii alikuwa anaitwa muonaji. Muonaji, jina lingine ikiashiria ya kwamba yeye ni nabii. Wapendwa, unabii ni muhimu kwa Mkristo. Tutajuaje kwa nini tunasema kwamba unabii ni muhimu katika Mkristo? Isaya ni kitabu 46 aya yake ya 9 mpaka aya yake ya 11. Isaya 46 aya yake ya 9 mpaka 11 inasema hivi Biblia: kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda hayo mapenzi yangu yote. Wapendwa, ni kwamba katika Biblia na katika maandiko Mungu anasema tukumbuke mambo ya kale. Ni ajabu ya kwamba siku hizi za sasa watu wengi wamesahau mambo ya kale. Ni wajibu wetu kama Wakristo tupate kuchunguza maandiko na mambo ya kale tunapojiandaa kumlaki Mwokozi ajapo mara ya pili. Sasa je, tumeangalia kwamba unabii ni historia, tofauti na historia, unabii ni mambo ya kale.
Sasa swali, ni nini umuhimu ya unabii? Ni nini umuhimu ya unabii? Kitabu cha Warumi 15 aya yake ya 14. Biblia inasema hivi, kitabu cha Warumi 15 aya yake ya 4, Biblia inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Tunaposoma unabii tunakuwa na tumaini kwa Yesu Kristo. Ni jambo la muhimu kama Mkristo, unaposoma unabii unajiandaa kwa ajili ya kumlaki Mwokozi. Na pia umuhimu ya unabii katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 13, hiyo ni point number 2 ya umuhimu wa nabii, katika 13 aya yake ya 19. Kitabu ni cha Yohana 13:19, Biblia inasema hivi: tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Kumbe tunaposoma unabii tunapata kuamini ya kwamba yalitabiriwa na yametokea na ni ya kweli. Katika hiyo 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 Yohana 14 aya yake ya 29, pia Biblia Takatifu inasema, na sasa nimewaambia kabla halijatukia kutokea, kusudi litakapotokea mupate kuamini. Tunaposoma Biblia, rafiki yangu, tunapata kuamini. Tunaposoma unabii tunapata kuamini. Na unabii tunapozidi kuuchunguza kwa undani, hakika inatupatia mwangaza na pia inafananisha. Maana tuliposoma katika kitabu cha Yohana waraka wa pili wa Yohana 1:19 ilisema ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, tutakapoiangalia na mpaka kutakapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Sasa swali, nyota asubuhi ni nani? Ufunuo 22 aya yake ya 16. Ufunuo 22:16. Biblia Takatifu inasema hivi, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kumbe nyota yenye kung'aa ya asubuhi sio mwingine bali ni Yesu Kristo. Unaposoma unabii unaelewa zaidi na unafunguka macho kuhusu Yesu Kristo. Kanisa pasipo unabii liko kwa giza. Giza ina gani tunalolizungumzia? Giza tunalozungumzia hapa ni katika kitabu cha Isaya 60 aya yake ya pili. Isaya 60 aya yake ya pili. Giza tunalolizungumzia hapa ni kwamba, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, itazifunika kabila za watu, bali Bwana atakusukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kumbe giza inayozungumziwa sio nyingine bali ni giza la kiroho. Ulimwengu huu wa dhambi, watu wanapoendelea kutenda dhambi wanakuwa kwa giza, na giza hili hakika kuondoka tu ndani ni kutazama Kristo. Tunapotazama Kristo, mambo yote yanakuwa shwari na kila kitu inaenda sawa. Katika pia Yesu katika dunia, Yesu akiwa duniani, kuna vitabu ambavyo Mungu akitujalia katika kwa imani tutakavyoviangazia sana katika maandiko. Mfano hata kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24 aya yake ya 14 mpaka 15. Unabii wapendwa, pia ni habari njema. Watu hawajaijua ya kwamba unabii ni habari njema. Biblia inasema hivi 14 mpaka 15, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Wapendwa, kusoma, kumbe Yesu ili anatuambia ili tuelewe, tusome kitabu cha Danieli na tusome kitabu cha Ufunuo, ndiposa tutaelewa mambo yaliyoko duniani, vile Yesu na hata matukio zake ama matukio kama marejeo yake, tutaelewa tu kupitia kwa kusoma Biblia. Wakati kipindi tunachoishi, haswa msimu huu wa corona, rafiki yangu, kuna changamoto mingi zinazowajia watu. Iwapo hatutachunguza Biblia na kusoma na kuelewa, hatutaelewa na kujua kwamba Yesu aliyazungumza maneno haya. Maana katika kitabu cha Mathayo 24 aya yake ni ya 3, 24 aya yake ni ya 3. Ni vizuri kuelewa ishara. Tusipoelewa ishara, itakuwa vigumu kwetu kuelewa na kujua kile ambacho tunastahili kufanya. 24 aya yake ya 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nao ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Rafiki yangu mpendo, unapotazama maneno haya na pia kuyasikiliza, ni kwamba kumbe wanafunzi wanataka kujua ishara.
Ishara ya kuja kwa Yesu tusipoielewa itakuwa vigumu kuelewa wakati tulio nao ni wakati gani. Na ndio wahubiri wa sasa katika nyakati hizi, Mungu anahitaji wahubiri watakaofundisha somo la unabii, na unabii iwe ni unabii wa Biblia peke yake. Na je, utajuaje unabii wa ukweli? Lazima nabii kama yuko asimame na unabii wale na manabii wale wengine. Tumeshaangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 yake ya 32 ya kwamba roho za manabii zinawatii manabii. Hata kwa sasa nabii akishasimama ni vizuri aunganike na manabii wengine na kuwatii jinsi ambavyo akina Musa, kina Ibrahimu walivyoenenda, kina Yeremia na wengine, kina Ezekieli, kina Mika, ili ashikane pamoja na wao. Ni muhimu rafiki yangu, nabii anaposimama ashikane na manabii wengine. Na tabia, je, tabia ya manabii wa kitambo ilikuwa ni tabia gani? Ukiangalia zaidi ya yote katika kitabu cha Yohana wa kwanza, yani Petro, samahani, Petro wa kwanza sura ya kwanza aya yake ya 10 inasema hivi: katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. 11, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Wapendwa, kumbe katika Biblia manabii walikuwa wanachunguza ni wakati gani, tofauti na sasa. Wakristo katika makanisa wamelala usingizi, wahubiri kwa makanisa wamelala usingizi, hawachunguzi jinsi manabii walivyokuwa wanachunguza, hawachunguzi jinsi wahubiri wa zamani za kale walikuwa wanachunguza. Ni wakati muhimu kwa kanisa la Mungu, watu tuchukue muda na kuchunguza Biblia, itatusaidia sana tunapoendelea kujiandaa katika ujio wa Yesu Kristo. Na Yesu anapotazama kutoka mbinguni anashangaa, maana hili ndilo lililowatokea kama mfano, kama Wayahudi. Yesu anapozaliwa hawakukuwa na uwezo wa kutambua ya kwamba Yesu amezaliwa. Kwa sababu gani? Hawakukuwa wanachunguza maandiko, ikawa shida. Na pia kuna tabia moja inayonifurahisha kabla hatujachunguza kuhusu Wayahudi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 10 na 11, Biblia inasema hivi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji: mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. 11, watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waona kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Hebu jiulize, wakati mmoja watu wa Beroya walikuwa wanachunguza maandiko. Wewe kama Mkristo ukiwa pale nyumbani, kabla ufike siku ya kwenda kanisa, unachunguza maandiko mara ngapi? Unasoma Biblia mara ngapi? Unasoma Biblia kwa wiki mara ngapi? Wengine huenda wanangoja inapofika Jumamosi au Jumapili ndio wanagongagonga Biblia wakitoa uchafu, ndiposa waenda kusoma pale kwa kanisa. Ni ombi langu ya kwamba wewe kama Mkristo chukua nafasi yako na kuyachunguza maandiko kama Waberoya. Paulo baada ya wao kuhubiri hawakutosheka, walichunguza maandiko. Wapendwa, tutakapoyachunguza maandiko tutakuwa na nafasi wazi ya kuelewa. Na ndiposa angalia kitabu cha Luka sura ya 19. Kuna jambo ambalo nataka nikueleza. Wayahudi walikuwa na nafasi kubwa ya kuelewa na kutambua ishara na kujua wakati Yesu amezaliwa, lakini hawakutambua. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu walikuwa hawachunguzi maandiko, hawakuelewa wakati ama saa ya kujiliwa kwao. Kitabu ni Luka 19 aya yake ya 41 ukiteremka. Biblia inasema hivi: alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Huyo ni Yesu. Alipofika karibu, anapoendelea kuingia katika Yerusalemu, akaona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma litakuzunguka, watakuzingira na kuusuru pande zote. 44 Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Tabu kubwa ambayo Waisraeli walikuwa nayo, hawakutambua ishara, hawakujua saa ya kujiliwa kwao. Huenda huko kwa kanisa wa muda mrefu, lakini haujui ishara, hujui wakati wa kujiliwa kwao, haujui ishara ya kurejea kwa Yesu. Mpendo, ingelikuwa muhimu mimi na wewe tutambue ishara, na kutambua ishara ni kuchunguza maandiko. Ndiposa hata wakati Yesu Kristo anazaliwa, ukikuja katika kitabu cha Mathayo sura ya 2, Yesu Kristo anapozaliwa, mamajusi wanapoingia katika mji ule wa Yerusalemu ili wapate kujua, kuulizia makuhani, kuulizia wazee wa makanisa, hawakutambua maana hawakuwa wanasoma. Lakini kumbuka wakati mmoja ilikuwa imetabiriwa ya kwamba Kristo atazaliwa. Je, wewe uko kwa kanisa kwa njia gani? Je, umetambua ishara? Kwa njia tu peke yake utakayotambua ishara ni kupitia kwa kuchunguza maandiko kila siku. Utakapochunguza maandiko utakuwa nafasi. Je, unajua saa ya kujiliwa kwetu ni gani? Haswa kipindi cha corona. Corona peke yake inatufundisha kwamba hakika Yesu anarudi, tumekaribia nyumbani. Lakini Yesu anapotazama kutoka mbinguni, watu wanaoitwa kwa jina lake hawajajiandaa, hawajakuwa tayari kwa ajili ya kumlaki Mwokozi. Ni mimi na wewe tujiandae kwa ajili ya kumlaki Mwokozi kwa kutambua ishara. Vile wanafunzi walitaka kujua ishara, tukijua ishara itakuwa muhimu kuelewa kurejea kwa Yesu Kristo. Na unabii wetu itakuwa ina base ama itakuwa inachukua msingi wa katika Biblia, Biblia peke yake, na ikienda sana tutakuwa tunasoma roho ya unabii ama the spirit of prophecy inapoendelea kutujenga zaidi na kutuandaa kwa ajili ya kurejea kwa Yesu. So kanisa la Mungu bila unabii liko kwa giza totoro. Ni vizuri tuondoka kwa giza hilo kupitia kwa kusoma maandiko matakatifu. Na kwa kusoma maandiko tutapata kuelewa ni nini inayomaanisha. Watu waliweza tu kuelewa, mamajusi walielewa. Unapoendelea kuchunguza hata kitabu cha Tumaini la Vizazi ni kwamba walielewa kwa sababu walikuwa wanachunguza maandiko ya Kiebrania. Na sisi tu kwa kupitia kwa kuchunguza tutakuwa na uwezo wa kuelewa wakati tulio nao ni wakati upi, na wakati wa Yesu kwa kurejea kwake ni wakati gani. Ukumbuke hivi ya kwamba unabii au kuleta popote kupitia kwa mapenzi ya mwanadamu ni wakati unaposoma katika kitabu cha Petro wa pili 1:20 ya kwamba maana unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ina maana manabii waliongozwa na Roho Mtakatifu. Na je, Roho Mtakatifu aliyewaongoza ni nani? Yohana 4 aya yake 24, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hivyo Mungu akiwa roho na wale wanaona mwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli, inawapasa kutambua ishara na kujua wakati utuko ni wakati upi. Ni wakati ambapo kanisa linastahili kuomba. Kanisa tukiomba pasipo kusoma, hatutakuwa na mwelekeo, tutaanguka, tutakuwa kati ya wanawali wapumbavu, kulingana na kitabu cha Mathayo 25 aya yake ya kwanza mpaka 11. Hatutakuwa katika wanawali ambayo ni werevu. Maana unaposoma historia ile ni kwamba inaashiria ya kwamba kuna watu ambao hawachunguzi maandiko, kuna watu ambao hawachukui nafasi yao na kumtafuta Mwokozi. Ni vema mimi na wewe tuchukue nafasi kabisa na kuelewa Mwokozi kwa undani. Tukishaelewa tutakuwa na nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya marejeo yake. Mpendwa rafiki yangu, ni muhimu kwangu mimi na wewe tunapojiandaa. Na unapoendelea kuzidi kubarikiwa katika ujumbe huu, naendelea kukuhimiza ya kwamba wacha tuzidi kuchunguza maandiko tupate kuelewa na kuelewa wakati tulio nao ni wakati gani, tunapoendelea kuchunguza zaidi maandiko ambayo ni Kristo mwenyewe. Tu bado na ujumbe kwa njia mzuri. Mungu azidi kutukuza siku zote. Tulipoangalia katika kitabu cha Luka 19 yake 41 mpaka 45 pale tumeangalia mambo mengi kwamba Waisraeli hawakutambua saa ya kujiliwa kwao. Hiyo ndio ilikuwa shida ya kwamba hawakujua saa ya kujiliwa kwao. Nataka tu nisome katika Spirit of Prophecy kitabu cha Desire of Ages, Desire of Ages page 231, 231 paragraph 231 paragraph 3. 231 paragraph 3 inasema hivi vizuri ya kwamba if the leaders in Israel had received Christ, he would have honored them as his messengers to carry the gospel to the world. To them first was given the opportunity to become heralds of the gospel of the kingdom.
And the grace of God. But Israel knew not the time of her visitation. Wapendwa, tumeangalia kwamba Waisraeli kumbe hawakutambua saa ya kujiliwa kwao. Tabu ilikuwa ni kwamba Waisraeli hawakutambua saa ya kujiliwa kwao. Vile vile ukumbuka katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya kwanza yake ya 9, tumeangalia kwamba wakati Yesu anazaliwa tu hivi, Waisraeli ama Wayahudi hawakutambua ya kwamba Yesu amezaliwa. Watu walioenda kuuliza ni wale mamajusi, wakauliza ya kwamba je, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Wanapoulizia makuhani hawakutambua, waandishi, walimu wa sheria hawakujua. Wapendwa, huenda hata katika nyakati hizi kitabu tukumbushane tu vizuri tu katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza aya yake ya 9. Mhubiri sura ya kwanza aya yake ya 9. Mhubiri sura ya kwanza aya yake ya 9. Biblia inasema hivi mpendwa, Mhubiri sura ya kwanza aya yake ya 9. Yaliyokuwako ndiyo yatakao kuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kumbuka hivi, yaliyokuwapo ndio yatakayokuwa, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Ina maana historia wakati mwingi inajirudia, na historia inapojirudia katika maandiko, huenda tunaweza kuwa kwa kanisa, huenda tunaweza kuwa ya kwamba hata Waadventista wa Sabato tukiwa kwa kanisa tunafikiri ya kwamba tunajua, lakini hatufahamu saa ya kujiliwa kwetu. Ni muhimu kwetu tuombe ya kwamba Mungu atupe hekima na maarifa tupate kutambua wakati tulio nao. Kwa nini wapendwa tupate kutambua wakati? Kitabu cha Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13. Na kabla ya pale ujua kwamba Wayahudi hawakujua saa ya kujiliwa kwao. Ndio maana walipoulizwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 2, kabla tuende katika Warumi, kitabu cha Mathayo sura ya 2, Mathayo sura ya 2 pale aya yake ya kwanza ukiteremka, Biblia inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa kwa nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, ama akawaita kwa siri, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Hivyo ni kwamba walijaribu kwenda kuchunguza, kuingia Yerusalemu mahali pa makuhani walipokuwa. Makuhani hawakujua, wazee hawakujua, waandishi, walimu, wasomi wa ajabu, wasomi wa dini hawakujua. Lakini waliokuwa na uwezo wa kujua peke yake ni mamajusi. Mamajusi ukichunguza kwa zaidi kwa undani, ni watu ambao walikuwa ni wa mataifa, lakini walipatika tu kufahamu, maana walichukua muda wao wa kuchunguza Biblia. Hata kwa sasa mimi na wewe Mkristo, tusipochukua muda wetu na kuchunguza, hatuwezi kujua. Na unajua walionyeshwa nyota. Walionyeshwa nyota kwa nini? Maana walikuwa wamesoma tayari unabii wa kitabu cha Mika. Unabii wa kitabu cha Mika ndio ulipata kuwakumbusha wale watu, wakajua ya kwamba ilikuwa imeshatabiriwa, na wakaanza kufuata pale Bethlehemu. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu walifuata na kuchunguza wakati huu ulikuwa wakati wa namna gani. Wapendwa, katika maandiko, na ndio pasa katika kitabu cha Mika sura ya 5 aya yake ya 2 inasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kumbe walikuwa wameangalia katika nabii Mika, wakachunguza na kuambia kwamba na kugundua kwamba atatokea mtawala katika Israeli. Wapendwa, Biblia unapoisoma haitakupoteza, ni ramani itakao kutunza mpaka kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Na ndiposa walitambua tu kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuyachunguza maandiko. Na walijuaje nyota je imetokea? Katika kitabu cha Hesabu 24, Hesabu 24. Wapendwa, Biblia ni ile ile na historia ni ile ile, inaendelea kuenda jinsi ilivyokuwapo na jinsi ilivyoandikwa katika manabii. Kitabu cha Hesabu 24, kitabu cha Hesabu 24 aya yake ya 17. 24, kitabu cha Hesabu aya yake ya 17. Biblia inasema hivi: namuona lakini si kwa sasa, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nao itazipiga-piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wote wa ghasia. Unaona wapendwa kwamba kumbe waligundua tu nyota itatokea, na aliyekuwa ameshaonyeshwa wa kwanza ni Balaamu. Balaamu alipoonyeshwa ni kwamba anaona lakini si kwa karibu, ilikuwa kwa umbali, ya kwamba kuna wakati itafikia nyota itawaongoza, na nyota hii ambayo inaowaongoza wapendwa, lila lilikuwa, ukichunguza Biblia kwa macho ya kiroho utagundua nyota inaashiria malaika, kulingana na kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya yake 20, ya kwamba nyota inaashiria malaika. Kumbe kila kikosi kilichokuwa kikiongoza mamajusi walikuwa ni wakina nani? Walikuwa ni malaika, ndio walikuwa wanaongoza mamajusi. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya yake 20. Ndiposa uelewe ya kwamba nyota iliyokuwa inaongoza ni kundi la malaika watakatifu wa Mungu waliokuwa wanaongoza watumishi wake ambao walikuwa wamesoma. Yaani watu wa mataifa wakatambua, wakawacha wale watu ambao walikuwa wanastahili kutambua. Je, kanisa la Laodikia, kanisa la Waadventista wa Sabato, je, linaelewa wakati huu tuko msimu gani? Wapendwa, ni wakati ambapo tumekaribia karibu na nyumbani. Ufunuo 1 aya yake 20. Biblia Takatifu inasema hivi: siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Kumbe nyota katika maandiko ni malaika. Hiyo definitely wapendwa, ni kwamba bila shaka pale waliokuwa wanaongoza ni malaika ambaye Mungu alikuwa ametuma, na wakaweza kutambua wa maana ambapo mtoto amezaliwa. Je, waliwajua? Mbona makuhani hawakujua? Walikuwa katika comfort, walikuwa wanakaa katika salama, walikuwa wanakaa katika hali yao ya kawaida pasipo kugundua saa ya kujiliwa kwao. Wapendwa, unaweza kuwa umeenda kwa kanisa kwa muda mrefu, unatoa sadaka zako, unatoa saka yako, lakini hautambui saa ya kujiliwa kwao. Ni hatari kwetu tusipotambua saa ya kujiliwa kwetu, hasa wakati huu ambaye Yesu Kristo yu mlangoni na anatusubiria tumlaki mawinguni. Ni ombi langu ya kwamba tupate kujua saa ya kujiliwa kwetu, vile tumekwisha kujua katika Tumaini la Vizazi, na kama tutakapojua saa ya kujiliwa kwetu, tutakuwa na nafasi bora ya kujua zaidi na kuelewa kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anastahili, anatuhitaji mimi na wewe tupate kufanya. Na ndiposa tusipochunguza neno, maana ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5 aya yake ya 39. Yohana sura ya 5 aya yake ya 39. Biblia inasema vizuri hivi. Yohana sura ya 5 aya yake ya 39. Biblia inasema hivi katika 39, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. So kuchunguza maandiko ndiyo yanayomshuhudia Kristo. Tusipochunguza Biblia, tusipochunguza maandiko, tutakuwa tumebaki bure, tutakuwa hatuelewi wakati. Na ukumbuke maandiko ni Biblia Takatifu. Tusipochunguza neno ambalo ni Kristo, ndiposa Yesu alipokuwa akiombea wanafunzi wake wapendwa, katika kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 17, Biblia inasema hivi: uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kumbe kitakachotutakasa kama Wakristo, kitakachotufanya tuelewe, itakachotufanya sisi wenyewe tujue wakati wetu ni kuchunguza Biblia. Na kwa wakati tunapochunguza Biblia Tutakuwa na nafasi nzuri ya kuelewa ni wakati gani Yesu wetu anakuja. Tutakapoelewa saa ya kujiliwa kwetu, tutakuwa na nafasi ya kukuwa tayari kuambia ulimwengu tujiandae kwa ajili ya kurejea kwa Yesu kwa mara pili. Wapendwa, ni muhimu mimi na wewe tunapokaa katika dunia hii tuelewe saa ya kujiliwa kwetu. Tukielewa saa ya kujiliwa kwetu, bila shaka hatuna wasiwasi, maana tutamlaki Mwokozi wetu katika ujio wake na kwa mara ya pili. Ni kwamba tunazidi kuchunguza na kuangalia zaidi ya yote mambo na unabii katika Biblia, jinsi ambavyo ni muhimu sana kwangu mimi na wewe. Kabla hatujaendelea katika Biblia zaidi na vile tunavyoendelea kujifundisha, ningelipenda pia tusome katika roho ya unabii kidogo kitabu cha Evangelism 196 paragraph 2. 196 paragraph 2 Evangelism inasema hivi, mada kubwa inasema prophecy the foundation of our faith, yani unabii kama msingi wa imani yetu. Inaendelea kusema hivi, ministers should present the sure word of prophecy as the foundation of the faith of the Seventh-day Adventist. The prophecies of Daniel and Revelation should be carefully studied, and in connection with them, the words, behold the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Kumbe Waadventista wa Sabato wahubiri wote wakiwemo wainjilisti, wakiwemo wa mapasta na kila mmoja, kila idara ishughulike na kutangaza ujumbe wa hakika wa unabii ambao ni msingi. Nyumba, ukijenga nyumba pasipo msingi, rafiki yangu, itakuwa ya kwamba umejenga juu ya mchanga. Mchanga kana kwamba ya kwamba utakuwa umejenga pasipo na mwongozo wa Kristo. Ni vema uweke msingi wako katika mwamba thabiti na mwamba ambaye ni Kristo, na njia pekee yake ya kuweka katika mwamba ni kupitia kwa Kristo. Na ndiposa tulishaangalia kwamba maandiko ndio yanayomshuhudia Kristo katika kitabu cha Yohana Injili 5 aya yake ya ngapi? 5 aya yake ya 39. Ya kama mwachunguza maandiko mkidhani ya kuwa humo mna uzima milele, na maandiko hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kumbe ushuhuda wa kipekee ni kwamba, ama ushuhuda wa pekee ni kuchunguza Biblia takatifu yake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa tunapoingia katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 13, safiri nami pole pole katika kitabu cha Warumi sura ya 13:11. Biblia inasema hivi, mtazamaji na msikilizaji pia. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Aya 12 inanifurahisha sana. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kumbe silaha za nuru ni gani? Tumeangalia kwamba Biblia inasema kwamba tusivae silaha za nuru. Silaha za nuru ni gani? Tutaangalia katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 na aya ya 11. Utaona pale hatimaye sasa tuaheni. Sasa kitu ambacho nataka tuangalie ni kwamba zaidi ambayo ni muhimu ni kwamba tukijua wakati, we need to know the time. Tunajua wakati, tunastahili kujua wakati ambayo tunaoishi ni wakati gani. Je, tumejiandaa kumlaki Mwokozi ama tuko tu salama kama vile Wayahudi walivyokuwa wanakaa salama, kisha baadaye wakaanza kugundua ya kwamba hawajajua saa ya kujiliwa kwao. Ombi langu kubwa mtazamaji ni kwamba na msikizaji pia ni kwamba tujue saa ya wokovu wetu imekaribia kuliko tulipoanza kuamini. Na zaidi ya yote tuende katika kitabu pia cha Waefeso 5:14 mpaka 16. Kitabu cha Waefeso, Biblia inasema hivi 5:14 mpaka 16, Biblia inasema ya kwamba hivyo husema, amka wewe usinziae. Biblia haijasema amuka nyinyi msinziae, lakini Biblia imesema vizuri ya kwamba amuka wewe usinziae. Ina maana watu huenda katika kanisa wamesinzia, wachungaji wamelala usingizi, wazee wamelala usingizi, viongozi mbalimbali wamelala usingizi, walimu wa neno wamelala usingizi. Kila ambacho kinachohitajika, amuka wewe usinziae, Ili upate kuwa kati ya wanawali wenye hekima, wale watano wenye hekima, na kuna wale waliokuwa wapumbavu. Wapumbavu, unaposoma katika kitabu ya Christ Object Lessons inaonyesha wapumbavu ni kwamba hawakukuwa wanachunguza maandiko, lakini ni kwamba wale waerefu walikuwa wanachunguza maandiko kila wakati na kuomba. Ndio maana wapendwa, ukao ukielewa leo hii ya kwamba tunastahili kuelewa, tukiujua, tukichunguza maandiko, tuamuke, tusije tukasinzia. Na Biblia inaendelea kusema kwamba ufufuke katika wafu na Kristo atakuangazia. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Wapendwa, huenda unaweza kuwa unatembea kama Mkristo lakini hauna hekima. Haya 16 naipenda sana rafiki yangu. Sikiliza. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Zamani hizi ni za uovu. Kwa nini? Magonjwa yamejaa kila kona, magonjwa yanahangaisha, siasa za nchi zimejaa. Lakini Mkristo itakao kusaidia na kusimama ni kusimama katika neno na kufundisha ukweli. Ukweli kufundisha ni kwamba ni kusimama na kufundisha Biblia na Biblia peke yake, ndiposa tujiandae kumlaki Mwokozi. Kwa sababu gani nasema maneno haya wapendwa? Kitabu cha Wapetro, mada kubwa ya katika hii ministry, the end time ministry, end time what? Gospel Ministries. End time Gospel Ministries ni kwamba tumekaribia mwisho. Ndio maana mada ya End Time Gospel Ministries ni muhimu kwangu mimi na wewe. Kitabu cha Petro wa kwanza 4:7. Petro wa kwanza 4 aya yake ya 7 inasema hivi mpendwa, ya kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mukeshe katika sala. Hivyo ina maana huenda unafikiria una akili hata kwa kanisa, lakini hauna akili. Kwa njia gani? Hauchunguzi Biblia. Tukeshe katika sala, iweni na akili. Akili gani? Akili tunayoomba tuwe nayo ni akili ya kuyafahamu maandiko matakatifu. Tukishayafahamu maandiko matakatifu, tutakuwa na hali ya kutambua maneno jinsi yanavyoenenda. Ni muhimu kwangu mimi na wewe rafiki yangu, ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, mami, mzee, jiandae tuweze kumlaki Mwokozi kupitia kwamba tukijua kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, basi na tuwe na akili na tukeshe katika sala. Kukesha tu katika sala ni kwamba tunastahili kuomba, tunastahili kuwa watu ambao tunachunguza Biblia kila wakati na kuombeana. Tukishaombeana tutakuwa katika nafasi nzuri ya kujiandaa katika kumlaki Mwokozi. Lakini tusipoomba itakuwa vigumu kukua katika nafasi ya kumlaki Mwokozi. Na ndipo sasa nataka nikurudishe pale katika Waefeso tuliyosoma hapa awali, Waefeso sura ya 6. Waefeso ni kitabu sura ya 6. Waefeso ni kitabu sura ya 6. Waefeso ni kitabu sura ya 6 aya ya 11 inasema, nataka nianzie mstari wa 10, nasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mfalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushindana siku hiyo ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote mkitua ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtwaeni kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Wapeni ni kwamba 17 inasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Wapendwa, tuvae silaha za vita. Silaha za vita ni kuchukua Biblia na roho ya unabii kila wakati na kuchunguza kila ambacho Yesu Kristo anahitaji tupate kujua kwa wakati huu.
Wapendwa, pasipo kuchunguza Biblia itakuwa vigumu kwetu, na ndiposa unabii ni muhimu sana. Hata makanisa inastahili kila wiki kwa makanisa, Mungu akitujalia apitishe. Mimi ninaomba Mungu atujalie neema, ashikilie huu ugonjwa, nafasi ambayo imezalia tu kidogo, tupate kutangaza neno. Wapendwa, tunaingia nyumbani hivi karibuni, muda usiokwenda mbali, tunaingia nyumbani tuenda kumlaki Mwokozi. Wapendwa, ingelikuwa heri mimi na wewe tujiandae kumuona Mwokozi ajapo mara ya pili, na ndipo sana nakwambia mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi tuwe na akili na tukeshe katika sala. Rafiki yangu, na kuomba kila mmoja popote ulipo tuchukue wakati. Mfano, kuna mambo mengi yanakuja kama fundisho kwetu, kama ugonjwa wa corona ambao unahangaisha watu, ukitukumbusha kwamba dunia hii sio kwetu. Dunia na hii ni kidogo sana, hii si eti ni kubwa, ni kidogo na kubwa zaidi inakuja. Saa hatari zaidi inakuja, saa ya jaribio inakuja, ambayo mimi na wewe hakutakuwa hata mmoja kusimama pasipo kuwepo na neno. Kisha jaribu kusoma wale waliofanya matengenezo katika zama za giza, ukichunguza wale waliosimama, kina William Tyndale, kina Luther, wale waliofanya matengenezo na kusimama, walisimama tu kwa sababu walimtegemea Mwokozi. Wewe utasimama aje rafiki yangu kama utakuwa umechukua nafasi yako na kuchunguza Biblia? Utasimama aje na kuweza kuwa mshindi katika safari ya imani? Na ndiposa ninapokurejesha katika kitabu cha Isaya, kile ambacho kitakachokusaidia tu ni hii sasa, Isaya 1 aya yake ya 18. Isaya 1:18, Biblia inasema hivi rafiki yangu: haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Wapendwa, ni habari njema kwamba njooni tusemezane, na kusemezana ni kwa maandiko, kusemezana si kwa hadithi. Huu sio wakati wahubiri wanasimama katika madhabahu na kufanya namna, na kutoa hadithi zisizo na sababu, hadithi zisizokuwa za kidini, lakini ni kwamba wasimame ama tusimame kama wahubiri na kutangaza Injili, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Tujiandae kwa ajili ya kumlaki Mwokozi. Dada yangu, ndugu yangu, popote ulipo, mama yangu, baba yangu, popote ulipo, ni wakati tunachukua nafasi tuumie goti na kumshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati na kumuuliza kile ambacho kinastahili na kusaidia yote mno kwa kuchunguza kama Waberoya, kwa kuchunguza maandiko kama manabii, kwa kuchunguza. Nataka nikufahamishe leo hii, wengi katika Biblia, haswa Danieli. Danieli alielewa kwa kusoma vitabu. Na ndipo leo hii rafiki yangu na kualika katika kusoma vitabu. Tusome vitabu kwa haraka tupate kuelewa. Tukishaelewa tujiandae katika kumlaki Mwokozi. Asante, maana mwisho Mungu mambo yetu umekaribia. Na katika fundisho letu linaloendelea kuja siri nyingine, si one of the series, the next series tutajifundisha mengi, na Mungu awabariki. Hebu na tuombe. Mtakatifu na Baba yetu uishie patakatifu mbinguni, uinuliwe na kutukuzwa na kupewa sifa milele. Tunapoendelea, bariki mtazamaji na msikilizaji, utujalie neema, tukulaki mawinguni kwa jina la Yesu na kuamini.
Upon us, let everyone realize we see the signs of his coming fulfilled right before.